Basi mkoani Geita, mamlaka ya chakula na dawa TFDA imewataka wananchi kushirikiana na mamlaka hiyo kwa kutoa taarifa kuhusu bidhaa ambazo hazina ubora kwa watumiaji kama chakula na vipodozi. Maafisa wa TFDA wapo mkoani Geita kutoa elimu kwa vijana kuhusiana na matumizi sahihi ya chakula na vipodozi. Mwandishi wetu Nazareth Ndekia anayo taarifa kamili kutoka Geita.
Ni baadhi ya maeneo yenye mkusanyiko wa vijana. Mamlaka ya chakula na dawa TFDA imeweza kutembelea na kutoa elimu ya matumizi sahihi ya chakula na dawa, na hapa nimeambatana nao kuanzia chuo cha walimu cha Rich Rice na shule sekondari ya wasichana Nyankumbu. Katika chuo cha walimu cha Rich Rice, wanachuo wakawa na maswali kwa maafisa kutoka TFDA.
Kama hivyo vipodozi imesema mnadhibiti ili hivyo vipodozi visiwepo dukani, lakini mbona ukitembelea madukani unakuta vipodozi hivyo vipo hadharani na serikali wanatembea, kama mfano maaskari na taasisi mbalimbali zinatembea vinaona.
Kingine ambacho kinahusika na masuala ya udhibiti wa viwango, uchunguzi wa viwango kama TBS na TFDA ambayo nilikuwa sifahamu, mimi ndo nimefahamu, lakini shirika nilikuwa nalifahamu ni TBS. Je, mnashirikiana vipi katika kutokomeza haya mambo ambayo ni ya nini, ya kuharibu ngozi za mwili?
Baadhi ya maswali yakajibiwa na afisa elimu na uelimishaji jamii kutoka makao makuu TFDA Roberta Feruzi, na baadaye akatoa rai kwa wanachuo.
Hivi vipodozi tunavyoviona hapa vinaletwa, hivi vipodozi havijapita katika mipaka rasmi ambayo serikali na vyombo vya usalama vyote viko hapo. TBS kazi yao wao ni shirika la viwango, kwa maana kwamba wana seti standard. Wakisha seti standard wanaachana na yule mtu, lakini lazima kuwa kuna taasisi au mamlaka ambayo inasimamia vile vitu vinavyoenda sokoni. That's why TFDA ndo tunaingia. Nyinyi mna ndoto nyingi sana hapa, mna maisha yenu ya baadaye. Ukianza kujaribu sasa hivi, ndoto zako zote zitaisha. Serikali inatumia hela nyingi sana kwenye kutibia wagonjwa ambao kama sasa hivi unaona rate ya wagonjwa wa kansa imekuwa kubwa.
Katika shule ya sekondari ya wasichana Nyankumbu, wanafunzi wakatoa maoni yao kuhusiana na elimu walioipata kutoka TFDA na rai yao kwa jamii.
Hatutakiwi kutumia vitu kama hivyo kwa sababu vina madhara katika afya zetu, kwa mfano kama ngozi zinapunguza zile melanin, uimara wa ngozi unakuwa umeshapungua. Hivyo hatupaswi kuvitumia, na ukisikia taarifa hizo natakiwa nimwambie na kijana mwenzako ili tuweze kukomboa jamii yetu.
Tumefaidika sana kwa sababu tumefundishwa mambo ambayo yanaweza kutusababishia kama vile vipodozi. Vipodozi vimekuwa sababu kubwa sana kuharibu miili yetu, kuharibu ngozi zetu.
Naye afisa elimu na uelimishaji jamii kutoka kanda ya Ziwa Martin Malima amesema bado bidhaa zinaingizwa nchini kimagendo, kwa hiyo mamlaka hiyo inahitaji ushirikiano kutoka kwa wananchi ili kuwachukulia hatua za kisheria na kutokomeza bidhaa hizo ambazo kwa mwaka wa fedha 2015-2016 wameweza kuteketeza zaidi ya tani 100 ya vipodozi.
Ipo haja ya kuwa tunatoa elimu kwa sababu vipodozi ambavyo vinaingia nchini kwetu kupitia njia za panya, msukumo wake mkubwa ni uwepo wa watumiaji, na msingi wa watumiaji ni kutokuelewa madhara. Kwa hizi semina tunazozifanya hizi, lengo ni kuongeza uelewa wa watu juu ya madhara ya vipodozi. Na sasa tunajikita zaidi kwenye mashule kwa lengo la kuzuia watumiaji wapya wa vipodozi ambao vimepigwa marufuku. Sasa tunaamini kwamba kwenye mashule bado kuna watoto wadogo ambao wanakuwa na ndio wanajifunza kutumia vipodozi. Sasa tunataka wanapokuwa na kuanza kutumia vipodozi, basi wajue kutumia vipodozi ambavyo vinafaa na waache vile ambavyo havifai. TFDA haiko kila sehemu, tunategemea sana taarifa za wananchi. Wakiona kuna mtu anafanya biashara ya vipodozi ambavyo havifai, na bahati nzuri tushawaambia ambavyo havifai, basi wasisite kutupa taarifa, nasi tutachukua hatua.
Kutoka mkoani Geita, Nazareth Ndekia, TBC.
Na mtazamaji.